Sasa hakuna uchawi
No witchcraft. No witchcraft
hakuna uchawi
can be able.
ambao unaweza.
Son, ask Balaam.
Mtoto wangu muulize Balaam.
He said, I can't curse what the Lord has blessed.
Akasema siwezi nikalaani alichokibariki Bwana.
So we were blessed in heaven before we came here.
Kwa tulibarikiwa mbinguni kabla tujaja hapa.
Am I talking to myself? Sit down.
Kaa chini.
No witchcraft.
Hakuna uchawi.
No enchantment against Israel.
Hakuna laana dhidi yetu.
No enchantment against Tanzania.
Hakuna maneno ya hakuna laana.
No enchantment. I heard a prophet prophesied against Tanzania that it's going to fall.
Nilimsikia nabii mmoja alitabiri dhidi ya Tanzania kwamba itaanguka, itaenda kuwa hivi.
It's going to be like this. All these things, but I'm here by the Spirit of the Lord to tell you Tanzania is rising.
Lakini niko hapa kwa roho. Tanzania unainuka,
Tanzania is becoming a giant.
inakuwa giant katika roho, giant.
In the Spirit is a giant. Generals, luminaries in the Spirit are coming out of this young group of people.
Majenerali wanainuka kwenye hili kundi dogo la watu.
Sit down, I need to.
Kaa chini.
Most of you don't know that the disciples were 16 years old.
Wengi wenu hamjui kwamba wanafunzi walikuwa na miaka 16.
Paul's life was already about to expire at 35.
Paulo maisha yake yalikuwa tayari amesha expire miaka 35.
Apostle Paul, you think he was 65.
Mtume Paulo,
You have watched too many fake movies.
mmeangalia movie nyingi ambazo ni fake.
The Bible tells us that even though in Israel you have what is called a rabbi, and if you go to Israel today, children are allowed to leave their father at the age of 16 to look for their own rabbi.
Biblia inasema hata kama Israel kuna raba. Ukienda Israel leo, watoto wanaruhusiwa kuacha baba zao wakiwa na miaka 16, watafute rabi wao wenyewe.
And the disciples were in the boat with their own father.
Na wanafunzi walikuwa kwenye boti na baba yao, wakamwona Yesu wakasema tunampata rabi.
And they saw Jesus and they said, we are following the rabbi. That's why Jesus always told them, little children, little children.
Ndio maana Yesu aliwaambia watoto wadogo, watoto wadogo,
My brothers and sisters, that age of yours is exactly where the disciples were.
kaka zangu na dada zangu, hiyo umri wako ndipo wanafunzi walipokuwa.
Sit down.
Kaa chini.
Somebody looked at me.
Mtu mmoja akaniangalia,
Grandson, somebody was looking at me, watching a football match.
anaangalia mechi ya football.
And then the son was making noise in the other room, playing my video.
Alafu mtoto alikuwa anapiga kelele kwenye chumba kingine, anaonyesha video yangu.
And the old man went there.
Yule mzee akaenda pale
Said, can you switch off your TV? I'm about to watch TV.
akamwambia, zima televisheni yako, nataka kuangalia mpira, kuna mpira hapa.
There is a soccer match there. The son reduced it.
Mtoto akapunguza sauti, baba alikuwa bado anasikia.
And the father was still hearing it. He went there and started shouting, why do you watch a young man like this?
Akaenda akaanza kumfokea, kwa nini unamwangalia kijana mdogo namna hii?
I was already 30.
Tayari nilikuwa na miaka 30.
Why are you watching a young man like this?
Kwa nini unamwangalia kijana mdogo namna hii?
You need to be very wise.
Unahitaji kuwa na hekima sana.
He turned around to his father and said, do you believe in Jesus?
Akamgeukia babake akamwambia, unamwamini Yesu?
He said, yes.
Akasema ndio.
Jesus was 30 when he started ministry. He died at 33.
Yesu alikuwa na miaka 30 alipoanza huduma.
He died at 33.
Alikufa miaka 33.
Even God knew.
Hata Mungu alijua
When you get to 33,
ukifika miaka 33,
I'm not answering this one. I'm not finishing my sentence. Even God left at 33.
hata Mungu aliacha hiyo birthday yake.
Meanwhile, he's looking at a footballer who is 22
Akati anamwangalia mcheza mpira ambaye ana miaka 20 na anaenda hivi.
and going like this. An old man watching a 22-year-old playing football is okay for him.
Mzee anamwangalia kijana anacheza,
But to listen to a 30-year-old preaching the gospel is not right.
lakini mtu mwenye miaka 30 akihubiri injili sio sahihi.
I see some of you
Ninaona baadhi yenu
rising in your villages, rising in your towns.
ikiwa mnainuka kwenye vijiji, ikiwa mnainuka kwenye vijiji,
This has nothing to do with starting churches.
haihusiani na makanisa gani,
It has everything to do with rising in this generation and taking over Tanzania for Jesus.
inahusiana na kizazi kinachoinuka na kutamalaki Tanzania kwa ajili ya Yesu.
Sit down.
Kaa chini,
Sit down.